Kufuatia operation hii kali ambayo tumeifanya kwa takribani mwezi mmoja na wiki mbili mpaka sasa. Mafanikio ya operation hiyo ni kama ifuatavyo. Ni kwamba idadi ya magari yaliyokaguliwa tangu tumeanza operation hiyo mpaka siku ya leo ni jumla ya magari 128,014. Haya yaliweza kukaguliwa. Tunakagua kwa kutumia vitu gani? Yanakaguliwa na askari kupitia mifumo ya speed radar. Hao walikaguliwa kuangalia mwendo kasi wao kupitia utaratibu wa speed radar maarufu kama torch. Lakini ukaguzi mwingine unafanyika kupitia mifumo ya VTS, Vehicle Tracking System. Lengo ni kuangalia mwendo kasi wa magari ya kubeba abiria ambayo wakati mwingine yanapata ajali. Lakini ukaguzi pia unafanyika kupitia utaratibu wetu wa POS machines. Lazima tukague magari ambayo yamefanya makosa ya usalama barabarani katika kipindi cha nyuma na yana faini ambazo hazijalipwa. Yanavyokaguliwa kupitia mfumo wetu wa POS machine, tunaweza kubaini madeni hayo na yanaweza kulipwa. Lakini pia tunaweza kuwabaini na makosa mengine ya usalama barabarani na kuwaandikia faini. Kwa hiyo magari kiasi hicho yaliweza kukaguliwa. Na ukaguzi mwingine tunakagua kupitia mipango kazi yetu ya askari kwenye checkpoint zetu mbalimbali. Kwa hiyo ndio mifumo ambayo inatumika katika ukaguzi. Idadi ya makosa ya pikipiki baada ya ukaguzi kufanyika, makosa ya pikipiki 38,270 ya hizi ziliweza kukamatwa. Naposema idadi hii ina maana ni madereva wanaoendesha pikipiki waliokamatwa kwa makosa mbalimbali ya usalama barabarani, hasa makosa hatarishi. Idadi ya makosa ya ubovu wa magari kama ambavyo nimesema, na hapa mmeweza kuona tuna wakaguzi wetu wa magari ambao tumeungana nao, yanakaguliwa magari ya mizigo, yanakaguliwa magari ya kubeba abiria. Jumla ya magari 48,889 yaliweza kukaguliwa na kukutwa yakiwa na ubovu mbalimbali. Utaratibu wetu ni kwamba magari yanapokuwa yamekutwa na katika hali ya ubovu, ni lazima dereva au mmiliki wa ile gari anatakiwa kwenda kulifanyia matengenezo. Linapokuwa limetengenezwa, mkaguzi wa magari wa jeshi la polisi anakagua kwa mara ya pili, ndipo anaruhusu gari hilo liweze kuendelea na safari kama litakuwa limebainika kwamba yale mapungufu yamerekebishwa.